Chetu cha ilani hiki, usimamizi wa matumizi ya ardhi. Na moja ya jambo ambalo tunaamini, ardhi ndiyo inayozalisha matajiri. Lazima nchi hii iwe na matajiri wanaotokana na utajiri wa rasilimali kwa maeneo yao. Duniani kote nchi zinatengeneza matajiri wake. Tanzania matajiri wanatengenezwa wa nchi nyingine, wanakuja wanavuna, wanatajirika. Tanzania tunaishia kuwa vibarua vibarua wa matajiri wa kigeni. Nenda hata Kenya, majirani zenu hapo, kuna matajiri wa Kenya, matajiri wa Kenya. CHAUMMA tunaamini moja kati ya jambo ambalo tunaweza kulifanyia taifa hili, na mimi nikiwaambia washikaji wenzangu, nawaambia washikaji wenzangu, kama kuna jambo mkiniamini kijana mwenzenu, nikikikalia kiti kile cha Ikulu pale, ni kuzalisha matajiri vijana wa nchi hii, utajiri wa halali, usio huu utajiri wa kubabaisha babaisha. Mathalan, leo Mkinga mmegundua dhahabu. Nimewaambia mkiwachekea CCM na mtakuja kusema yule bwa mdogo alikuja akatuambia. Mkiwachekea CCM, dhahabu hiyo itaangukia mikononi mwa wageni, nyinyi mtabaki na mashimo, mtabaki na vifua vikuu, kwa sababu magari yatakuwa yanapita yanamwaga vumbi tu hapa yakisafirisha dhahabu na akipeleka chakula kwa wageni kwenye migodi. Sisi CHAUMMA tunasema nini? Sera ya CHAUMMA tunayoiamini na tunayoisimamia kuhusu ardhi na rasilimali zilizopo kwenye ardhi ni kwamba iwapo madini yanabainika kwenye ardhi inayomilikiwa wakati huo na Mtanzania fulani, huyo Mtanzania hapaswi kuondolewa, hapaswi kunyang'anywa ardhi, hapaswi kuhamishwa. Anapaswa kutambuliwa kwamba madini hayo yamegundulika ndani ya shamba lake la urithi, shamba la familia, na yeye madini hayo yakianza kuchimbwa awe sehemu ya wamiliki wa huo mgodi badala ya kumwondoa na kumtafutia kishamba kingine. Hiyo tunasema hatuwezi kuzalisha matajiri katika nchi yetu, hatuwezi. Lakini ukiwaacha ukamwambia kwenye shamba lako imegunduliwa dhahabu na mwekezaji huyu hapa yuko tayari kuchimba hiyo dhahabu, tunakubaliana. Unaanza kuchimba kwa kunihakikishia 5% au 10% ya mapato hayo ni ya kwangu mimi na familia yangu. Wewe kama una pesa hukuwa na dhahabu, wewe kama una mashine hukuwa na